Warren, kwani mko na TV?
Hiyo ni swali ya kuniuliza kweli?
Jibu swali.
Tuko nayo tena 800 inches.
Ai, wapi hakuna TV ya 800 inches. Acha kutubeba ufala.
Nyinyi kama hamna pesa, tulia. Ndio maana huwa nawaambia hamjaona mambo.
Hiyo TV mlinunua wapi?
Zilikuwa imported from Singapore.
Wewe stori zako zinakwanga tu za ukora.
Ukora aje na mimi nakushow tu mariali. Hata tu hii belt nimejifunga haipatikani Kenya.
Kwani ulinunua Uganda?
Ati Uganda, hii ni leather msee, made in USA.
Nyinyi hamna pesa.
Wewe venye nakuona haujaishika 50 bob kwa mkono yako.
Sasa 50 bob ni kitu ya kuambia mtu.
Basi kama umewahi shika, Governor Central Bank anaitwa aje?
Sasa tuko kwa store ama pesa.
Sema tu umjui, sikutapata 50 bob uconfirm anaitwa Patrick Njoroge. Hata wewe unajua ukipata 50 bob kichwa itaruka.
Cheki msee, tutakosana.
Ona umeingiza feelings kitambo. Wewe jota uniwezi kivita, kimasomo na kihela.
Sasa unaringa na mali ya babako.
Wewe kama babako ana pesa ni shida yako. Sikumwambia kueleze watoto wake wahangaike. Hizi viatu nimevaa nikiuza zimetosha kulisha familia yenu mwaka mzima.
Achana na mwenzako wewe.
Achana na mimi Aisha, ama nikunyamazisha na ngumi ya mapua.
Warren, unajua mbona tumekuita hapa?
Sasa nitajuaje kama mjaniambia?
Unajibu aje na ukali? Ujima kusimefanya imetosha kukufunga jela.
Useme kitu umeniitia.
Ulikuwa unafanya nini na kioo kwa darasa?
Saa ngapi? Nini hiyo?
Sulika kioo chini ya miguu zangu. Shame on you.
Oh, hiyo ndio mnaongelea.
Si ni hiyo, unaona ni nini?
Mwalimu wa biology alituambia tuchore female reproductive system.
Hii inatokeza wapi na kuweka kioo chini ya miguu za Aisha?
Jila alininyima textbook nikaamua nike kioo nichore Rosecoco live.
Unaona simu zangu za siri kama nani?
Niliona simu zako kama za kioo.
Uliona nini kwa kioo?
Niliona mzinga wa asali, lakini spanti yako ni chafu msichana.
Kijana, piga magoti ngoja viboko zako 30. Ni kama hizi tabia wazazi wako ndo wanakufunza.
Sasa tena umeanza kuingilia wazazi wangu.
Kijana, nyamaza ama nikuwekelee teke, ugwame kwa ukuta ukae chapo. Fala hii. Ni time ya nini saa hii? Ni time ya math.
Si leo ndio siku mwalimu wa math alisema anakujia watu walipata below 50 kwa CAT.
Wa ukweli ni leo na nilipata 00. Mimi niko na 49, imagine nipigwe juu sikupata mark moja. Zuri mimi niko na 60, akuja asikuje, sina haja.
Wewe unaongea vitu gani sasa? Mi naomba hata kama kanyago na pikipiki, ako OC na wewe unataka akuje. Ai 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 ai, ndio huyo amefika.
Badala mmoja wenu akuwe kwa ubao, mnafundana hesabu ni makelele tu. Kwanza sauti ya Warren naisikia nikiwa huko nje ya gate. Anaongea ni kama anapatanga hesabu kila kitu. Kwanza nimekumbuka kila mtu aweke pepa yake juu ya loka. Warren, unakula nini?
Ni makaratasi tu natafuna.
Yaani hii asubuhi njaa imekuanza kitambo. Acha endelee kuingilia Warren time ikisonga. Warren, unakuanga mbuzi ama binadamu?
Mwalimu, unanichukianga tu kutoka form 1.
Wewe uko na nini ya kunifanya nikuchukie? Warren, mimi nimekuchoka. Kama hutaki nikuwe mwalimu, useme.
Siangalie pepa za math.
Acha kusema hivyo, azubalie kwa Warren hadi time iishe. Unadhani sikusikii ukisema unatamani nikuwe nimekanyagwa na pikipiki, niko hospitali. Umeniharibia siku, hata siwafunzi tena, acha niende. Mwalimu, hujaangalia wenye wamepata below 50. Ona, kila mtu anajua uko na 60 na siku nyingine usijaribu kunikumbusha kitu inafaa nifanye. Sasa Warren, nini nakuchekesha? Wewe ni kama unakuanga wazimu saa zingine. Ama nimekuwa comedian, niko Churchill Show na sijui. Hii darasa mmenikasirisha sana. Kwa hivyo leo yote hakuna kusoma, mnafanya manual work hadi jioni. Mwalimu, sio makosa yetu, ni ya Warren. Acha twende tushinde nje, acha kujifanya unapenda masomo. Hii ndio darasa ambayo nimewahi kutana nayo tangu nianze kazi yangu ya ualimu. Ah, tena ameanza, ameniboo pia mimi sasa. John, pia wewe umeanza kunichukia. Na ni wewe ndo nategemea kwa hii darasa. Huyu mode ni kisirani sana. Hii term yote siwafunzi.
Ai, ai, afadhali bana.
Warren, stand up. Twende staff room. Odaga, kuna story ilikuwa niambie kuhusu kwa kina Warren. Ah, si ungesema.
Nilikuambia aje Odaga?
Siwache watu wajue kuhusu kwenu.
Kwani wewe ukienda kwa kina mtu ni kutangaza tangaza tu.
Odaga, wewe nipigie story, achana na Warren. Nakwambia mama Warren ni mshamba. Mbona? Alikuwa anaongea kwa simu na dadake mwenye ako Saudi Arabia. Kwani alikuwa anaongea aje?
Alikuwa tu, wewe ni tata yangu lakini wewe ni mkora. Ulienda Saudi lakini uliniachia huyu mdodo wako hapa.
My lord.
Hata tu pesa ya kununulia maziwa huwezi duma. Alikuwa anasema vibaya.
Siwachana na mamangu.
Alafu ananogea kwa kitu ingine, inakaa nyumba ya mganga.
Imeundwa aje?
Sio kuundwa, wamepanda tu mmea round vijiti vijiti, ati ndio bafu.
Nimekukataza mara ngapi usikii? Takulipa mateke ya mdomo meno zako zote tatu zianguke chini.
Pole basi.
Kula hiyo. Usiongelea familia yangu, nimekuoni udaga.
Kazi ya leo nimemaliza.
Wabe.
Maybe kama kuna mtu ako na swali kuhusu vitu nimefunza, aulize.
Kitu nadhani anamaliza anajitoa.
Hakuna swali.
Asha ulize hata swali.
Unaweza basi uliza swali yoyote hata kama haihusiani na masomo. Uko na miaka ngapi mwalimu? 38. Mwalimu, uko na bibi?
Kwani unataka kuoe?
Kuuliza sio ujinga, Warren. Mwambie kuhusu kukuwa na bibi, hiyo ni issue yangu private, haifai mjue.
Mwalimu, kazi ya mitochondria ni nini? Wewe tena unataka kuleta hapa story na masomo. Simuuliza swali yako, hautanisinya.
It forms site for respiration.
Mwalimu, nini inaundanga mifupa za mtoto kwa tumbo ya mama?
Hiyo ni process inaitwa mifupanization of rotation.
Teacher. Hapo umetupima.
Enda Google utapata hivyo. Swali ya mwisho.
Mwalimu, mbona unanichukia?
Mimi sikuchukii, ni venye wewe uko na ufala mingi na nataka upite mtihani.
Wewe ndio tegemeo ya mwalimu.
Kwanza umenikumbusha summary notes nilikwambia uandike ziko wapi?
Ziko kwa bag.
Niletee sahi kwa ofisi.
Wara nayo swara ni kila siku tunaandamwa na misiba sana. Leo tuko na PE.
Si unajua leo ni Wednesday hatunanga PE.
We, mnajifanya mjiona muda ameingia, tulieni ba.
Mbona mjavaa mask?
Corona ilisha kitambo mwalimu.
Nani amekuuliza story na corona?
Si mask ni vitu za corona.
Vaa mask mara moja.
Unataka nitoe wapi mask saa hii? Nipe hiyo yako basi.
Nikupee mask yangu ndio uweke hizo meno zako zenye zinakaa za crocodile.
Moda na bamba tu mafala, jinga yeye.
Toka nje uende utafute mask.
Mbona uambii watu wengine unaambia tu mimi?
Wengine nawatuma tu nyumbani saa hii.
Leo huyu moda zimemtuma tu kwa Warren bana.
Wewe ni kama umelewa.
Rudia, nimefanya nini?
Umelewa.
Nani amekwambia mimi huwa nalewa?
Warren, umeanza gani sasa? Joel aliniambia alikuwa anaisha kwa bar, ukaanguka kwa mtaro.
Nyinyi wawili twendeni staff room. Warren saa zingine achanga kuwa fala.
So wewe ndio uliniambia.
Wewe unanika kwa ngori zako, uko na maduri sana.
Wewe simama tujipeleke tu sanitize makalio.
Joy, leo tutaenda kucheza PS Joyland. Lazima tucheze kama kawa. Nitapia tu msee wa cyber 1000 nicheze PS for 2 hours.
1000 yote.
Sasa hiyo ni pesa mingi.
Unajua hizo pesa ndio upate lazima uende mjengo siku kama 3.
Sasa kama 1000 na kushtua, na holidays nalipanga tu 30,000 kucheza PS. Utasema nini?
Ati 30,000 kwa PS.
Si ndio?
Watoto wa matajiri mko na ufala sana.
Nyinyi kama hamna pesa, tulia.
Wewe unajua hizo pesa zinaweza nunulia kukufurahi 20 Golf Hotel.
Mimi sipendi hata kukufurahi.
Unapenda PS vitu za ukora zinaboo tu.
Sikia venye huyu msee anabonga. Ajui utamu wa PS. Mwambie venye kucompete kucheza ball kwa PS ushika.
Siri tu hata mnunue bundles zao nao na mna download game ya mpira na mnacheza. Hiyo kitu imeniuma sana. Ati 30,000 kwa PS. I wish it was me.
Kenya came up with a devolved government in 2010.
Continue.
This provided space to delegation of powers to grassroots. Teacher, I have a point to add on that.
Okay.
No problem. This came up with the county government with its government. Very correct. Thank you, teacher. Johnstone Kamau became the first president of Kenya. Ai, huyu mwalimu anatudanganya.
Sasa unataka kubishana na Mode.
Warren, achana na mimi. If you have a burning issue, just talk. Teacher, I was asking whether Johnstone Kamau was first president of Kenya. Yeah, ni Johnstone Kamau, kwani kuna shida? Si mimi najua ni Jomo Kenyatta.
My lord.
Pia mimi sijakataa ni Jomo Kenyatta. Na mbona unasema ni Johnstone Kamau? Mimi huyu demu ananiboo tu, anajifanya chopi na ako na grade ya umbwakini. Real name of Jomo Kenyatta ni Johnstone Kamau. Lakini mwalimu, KLB hakuna kitu kama hiyo. Mimi ndio mwalimu wako ama KLB ndio mwalimu wako? Hiyo kelele yako siku moja nitakupiga viboko mingi. Kazi ni mdomo tu na grade hakuna. Unikome msichana ama nadhani nakutaka jinga wewe, mtaro kabisa. Hii shule nashuku iko na shida. Kwa nini? Usiku bana silali kwa amani.
Nadhani ni mimi peke yangu.
Nakwambia nimeumwa usiku. Pia mimi.
Vitanda ziko na mabedi birds.
Usingizi haiwezi kuja kwa amani. Kwani tumekuja kufanyiwa operation ya surgery na mabedi birds ama kusoma? Hizo hata ndio vitu zinafanyanga wanafunzi wanachoma shule.
Si ndio unaumwa tu mwili yote inafura. Unaweza hata amka ujipate umegeuka vampire.
Na hao wanafunzi wanasoma hapa form 2 hadi form 4 wana survive aje?
Ni kama umezoea kuumwa.
Na niliambia wazazi wangu wanipeleke day school wakakataa.
Mimi naye nikifunga hii shule sirudi tena.
Pia mimi nisipopelekwa day school na sare story na shule.
Utapata pengine principal wa hii shule ako devil worship.
Si ndio?
Usiku kuna kuanga na kelele zingine huko nje, sio za kawaida.
Alafu nisikia kila mwaka mwanafunzi hii shule huwa anaruka kichwa.
Sisi ndio vitu tunaongelea, hiyo ni kutolewa kafara. Mi kesho naenda, hakuna cha kungoja kufunga.
Pia mimi hata kama nikupitia kwa fence nitapita, bora nifike nyumbani. Tuache hapa kina Warren peke yao waruki vichwa, Prince akiwa kunywa damu.
Ugaga una dori.